Mimi naitwa Tausi Mfinanga. Nina changamoto ya macho ambayo ilinianza toka mtoto baada ya kutelekezwa na mamangu. Mwanzoni nilikuwa naishi pamoja na baba. Sijajua ni nini kilitokea mpaka wakatengana. Na baada ya kutengana mama ndipo alipoondoka na kunitelekeza kwa upande wa baba. Nimelelewa na bibi mzaa mama pamoja na babu. Walishafariki. Kabla hajafariki babu, mimi tayari nilikuwa nishashindwa kusoma, niliachishwa darasa la 4. Nikawa nimeozeshwa ili kutoka kwenye mazingira ya nyumbani pale. Niliachishwa shule kwa ajili ya macho. Baada ya hapo ndo nilipoozeshwa, nikaenda kuanzisha familia huko. Lakini mwanaume niliyekuwa naishi naye akawa ni mlevi, akija nyumbani ni kupigwa, kulala nje makanisani. Ikafikia tu mimi nikavumilia, nikachoka, nikikimbilia nyumbani, kipindi hicho babu kashafariki, wajomba hawanitaki. Na maana nikifika nyumbani anapigiwa simu mwanaume anakuja kunichukua, nikienda napigwa tena zaidi. Ndipo nilipochukua maamuzi ya mimi kuondoka kwenda kutafuta kazi za ndani pamoja na shida yangu hivyo hivyo. Yaani mwanzoni kulikuwa kuna uafadhali. Na nilikuwa nikitaka kwenda kufanya kazi ndani kwa mtu namuweka wazi. Mimi kutembea siwezi. Ina maana naletewa kila kitu ndani. Mimi nakuwa nafanya kazi shughuli za pale pale ndani, lakini kutembea kwenda gengeni dukani hapana. Lakini hapa ilipofikia mpaka sasa hivi macho kila siku yanavyozidi kwenda yanazidi kuzima. Hapa jicho moja ya kushoto alioni kabisa tena. Ila kulia nalo ndo ninaona kwa mbali. Na mimi ni mama watoto wawili wananitegemea. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Mimi nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani baada ya kutoka kwa mwanaume. Nilikuja na mtoto mmoja. Huyo mkubwa nilimwacha kwa babake mkubwa. Nikaja kwanza kufanya kazi za ndani ili nijipange, nikasawa nimchukue mwanangu. Lakini kabla ya hapo yule mtoto akakosa uangalizi. Akachomwa kisu na babake kutokana na ulevi wake na mambo yake aliyokuwa anayafanya. Mimi ndo nilipofunga safari nikaenda nikafuata na huyo mtoto wa pili. Na baada ya hapo sikufanya tena kazi za ndani kwa mtu. Nikaanza maisha yangu sasa kupambana mimi na wanangu. Nikawa nachoma miogo, nauza, naendesha maisha yangu mimi na watoto wangu. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda, macho yanazidi kuzima, ndio ila kushoto limezima kabisa. Sasa la kulia hili ninaona kwa mbali kiasi kwamba hata biashara siwezi tena. Ili mimi niende mahali niongozwe na mtoto. Kama sina mtu wa kuniongoza sitoki ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa Tanzania wenzangu mnisaidie.
Hapa umefikaje katika nyumba hii? Yaani katika kufanya biashara zako zote mpaka ukafika hapa ukaja kumwambia babu mwenye nyumba, bwana nipangishe chumba, ilikuwaje?
Baada ya kutoka mimi kwenye kufanya kazi za ndani kwa watu, baada ya kumchukua mtoto mkubwa, nilipanga chumba cha giza. Lakini chumba cha giza nacho, ile nyumba tulikuwa tunaishi ikawa imeuzwa. Walikuja watu wa mikopo wakauza ile nyumba, wakachukua ile nyumba. Kwa hiyo tukawa tunatakiwa tuhame. Kuhama sasa, kwa kuwa nilikuwa najishughulisha kipindi hicho bado na nina uwezo wa kuchoma miogo, kujiwekea, kucheza hata mchezo, kujiwekea akiba, najua kabisa kwamba nina uhakika wa kodi. Na nikipiga mahesabu kwamba kwenye nyumba ya giza kila siku nanunua mshumaa. Na kutokana na macho yangu, kwa sababu kazi nilikuwa na saa nyingine nachoma, naamka asubuhi nichome mandazi, mida ya saa 3 saa 4 ndo nichome miogo. Ina maana mshumaa unakuwa ni changamoto kwangu kwa ajili ya macho. Nikipiga mahesabu mpaka mwisho wa mwezi ni bora nilipie chumba cha umeme. Ndipo nilipochukua maamuzi mimi ya kujibana kuja kulipia chumba cha umeme, kwa sababu nikiamka nina uwezo wa kufanya shughuli zangu, kuna taa inanisaidia. Sijaenda hospitali kutokana na kipato, maana hela ninayopata ni ndogo. Nikisema kwamba ni balance kula, watoto shule na mimi na nijikusanye kwa ajili ya kodi tena nipate hela hospitali ni ngumu. Kwa hiyo sijaweza kwenda hospitali kusema kweli. Nilikuwa naomba msaada kwa Watanzania wenzangu, wadau, serikali na taasisi zote. Mnisaidie tu nipate msaada wa macho. Endapo macho yatakapokaa sawa, mimi nitaweza kufanya biashara, nikapata na mtaji, nitaweza kufanya biashara kupambana na maisha, na watoto wangu bado. Maisha magumu, hata kula yangu yenyewe ni shida. Watoto wananiangalia mimi shule, sifanyi chochote. Kwa hiyo maisha yangu kwa sasa ni magumu. Nilikuwa naomba msaada wenu wa Tanzania. Wa kwanza matibabu ya macho. Msaada mwingine wa pili ni mtaji. Kodi imeniishia, bado sijalipa kodi. Na maana hapa nimeomba tu baba mwenye nyumba anivumilie. Kwa hiyo wakati mnapambana kunisaidia macho, ningepata hata kodi ya miezi miwili nikalipa. Miezi miwili ni 50,000.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Petro Matayo. Huyu binti ni jirani yetu. Kiukweli ni mwanamke mwenzetu, lakini mapito anayopitia ni Mungu mwenyewe anajua.
Kama sasa hivi ana miezi 3 hajalipa kodi. Hatujui mwenye nyumba ataamua nini. Na najiuliza siku akija kumfukuza sijui binti ataenda wapi. Na shida yake kubwa sana ni macho. Inafika mahali hata watoto wanalala njaa. Tunapambana sisi kama majirani kuwasaidia angalau wapate hata mlo wa siku. Hata wamekosa basi chai asubuhi, angalau hata kile cha mchana angalau wapate. Hivyo tunahangaika naye. Lakini bado mimi naiomba serikali yangu. Najua serikali yetu tunaongozwa na mwanamke shupavu kabisa. Rais wetu ni msikivu, tena yeye ni mama na mama ni mlezi siku zote. Kama atapata hii klipu na kama atasikia hizi taarifa, basi tunaomba msaada wake wa hali na mali, angalau huyu binti aweze kupata matibabu, kwa sababu mnaona sosi kubwa ni matibabu. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara na ni mtengenezaji vitafunwa vizuri tu, lakini sasa hivi amefeli, hana pa kushika, hana chochote cha kuweza kumsaidia kwa sasa. Mimi naomba Watanzania wenzetu, tunajua kabisa wapo watu wana uwezo mkubwa tu wa kuweza kusaidia huyu binti, basi tunawaomba wamsaidie. Naomba Watanzania wote, wadau wenye uwezo watakaoguswa na changamoto ya huyu binti, basi mimi naomba wamsaidie, ili mradi tu apate matibabu ya macho. Akipata na kimtaji chake kidogo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweza akamsaidia na yeye akaweza kuilea familia yake. Kwanza mimi naweza nikasema ni mwanamke shupavu na mwanamke hodari, kwa sababu pamoja na kupitia changamoto zake anazopitia, lakini hajawahi kuacha watoto wake pembeni. Ni mtu ambaye anapambana na watoto wake, amelala njaa na watoto wake, ameshinda na watoto wake, tofauti na mamake aliyemterekeza yeye, lakini yeye hajaweza kuwatupa watoto wake, yuko nao Beneti. Mimi nasema ni mwanamke ambaye ni mpambanaji kwa kweli. Basi tu hiyo hali imemtokea, naomba Watanzania mumsaidie. Mimi naomba sana, tuna rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama mpambanaji na mama ambaye ni msikivu kwa kweli. Tuna jemedari wetu Jerry Silaa, mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, ni mbunge ambaye ni msikivu sana. Madiwani wote kama watakipata hii klipu, naomba watoe msaada wao wa hali na mali. Lakini najua Jerry, kama utaipata hii taarifa ya huyu binti, naomba utoe msaada wako wa hali na mali. Na kujua we Jerry ni mtoaji mzuri na mtoaji msaada mzuri, naomba mumsaidie huyu binti.
Mimi naitwa Clara Macha. Ni nakaa sehemu moja na huyu binti, yani ni jirani yangu. Alikopanga ni jirani yangu. Sasa huyu binti awali tulikuwa tunamfahamu, alikuwa anatengeneza vitafunio, mandazi, miogo. Tunanunua kwake. Lakini imefika mahali tukawa hatumuoni. Na sikuwahi kujua kwamba ana tatizo la macho. Lakini baada ya muda kuwa hatumuoni, ndo anakuja kwetu, analetwa na watoto. Amefika, anaanza Maemi, ulikuwepo? Anasema nilikuwa ndani mimi na matatizo. Nini? Ndo ananisimulia macho yake, kumbe alikuwa na shida tangu akiwa mtoto. Sasa macho yamefika mahali haoni, na ananiambia ndio maana sipiki tena miogo, unioni nikiuza vitafunio. Kwa hiyo nimekuja, naomba mnisaidie. Basi nikakaa na viongozi wenzangu tukajaribu kuona tunamsaidiaje. Lakini kabla ya hapo palipita kipindi tukawa tunamsaidia kwa sababu sasa nafika mahali wanakata siku tatu hawajala. Kwa hiyo tukawa tunatoa misaada ile midogo midogo, na sisi uwezo ndio huo mdogo mdogo huo tunasaidiana. Maana ilifika kipindi watoto wanakata siku mbili siku tatu hawajala, hata shule hawaendi. Kwa hiyo tukawa tunamsaidia, lakini mwisho wa siku tukaona tutamsaidia hivi mpaka lini? Lazima tupate ufumbuzi wa tatizo lake. Yaani kama ni kutibiwa atibiwe. Naye akawa analilia hilo kwamba mimi ningepata msaada nikatibiwa hata macho yangu. Mimi ni fighter, nitafanya biashara, kama nikitibiwa macho angalau nikapata na mkamtaji. Kwa hiyo tukashauriana na viongozi wenzangu ambao ni mjumbe na kamati, tukaona hapana, ngoja tutafute waandishi wa habari ili angalau huyu binti asaidiwe, kwa sababu ana mapito magumu. Baba ndo huyo, mama ameolewa yuko Singida kwa maelezo yake, bibi na babu waliolewa wameshakufa, hana msaada, tuseme tu hana msaada. Kwa hiyo tunamfahamu ni binti ambaye sasa hivi ana shida, ana changamoto kubwa, anasaidiwa na watu tofauti tofauti. Chakula sasa utasaidiwa chakula, lakini bado kodi anadaiwa kodi. Huu ni mwezi si wa pili si wa tatu, lakini hajaweza kulipa kodi.
Majirani mnamshika vipi mkono
Kumshika tunakumshika sisi ni pale ambapo tunaleta angalau unga, mchele. Ndio uwezo tulionao kwa sisi ambao tumemzunguka. Tunamsaidia kwa vile vidogo tunavyojaliwa, hata ukiwa na 2000 unamletea, 3000 unampa, ili angalau asilale njaa tena. Lakini mimi naona cha kumsaidia kikubwa ni kutibiwa.
Atibiwe kwanza. Akitibiwa, na yeye kwa kauli yake, na sisi tunamjua ni mfanyabiashara, akitibiwa atafanya biashara. Yeye alisema aliwahi kupelekwa hospitali alipokuwa mdogo, na wakasema mishipa ilikuwa imesinyaa na akatakiwa matibabu, lakini hakuna msaada wowote, hakuna mtu aliweza kumsaidia kutibiwa. Lakini yeye anaamini kwamba akitibiwa atapona.